Kwa jina naitwa ndugu Agostino John Simba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Gulukakwalala, kata Gongo la Mboto.
Ndugu mwenyekiti, kuna sintofahamu kuhusiana na barabara ya Kurukakwalala ambayo imekuwa na tatizo la kutokupitika hususan kipindi cha mvua, na malalamiko haya yamekuwa yakifika katika uongozi husika, lakini hakuna jitihada zozote zilizoonyeshwa na serikali. Kwa kweli, ukiwa kama mwenyekiti, taarifa hizi unazo na umechukua juhudi gani kuhakikisha kwamba tatizo hili linaondokana katika kata hii ambayo wewe ndio unaiongoza?
Sawa kabisa. Kwa swala la barabara hii ya Kingobwe ni swala limekuwa ni gumu sana, kwa sababu kwa kipindi kile barabara ilikuwa inapitika pamoja, mvua ilikuwa inanyesha, lakini baada ya Mwarabu kununua eneo lile la sheli na kuweka tuta kubwa pale, imekuwa ni shida. Barabara imekuwa imeharibika, na unavyoona mvua zikinyesha hata magari kupita kwake imekuwa ni shida. Hasa tatizo kubwa sana ni kutokana na lile tuta lililowekwa pale na yule Mwarabu kwa ajili ya kutaka kujenga sheli. Tulimzungumza na Mwarabu, bahati nzuri tukaongea nao, akasema ataitengeneza ile barabara. Kweli ile barabara alitengeneza, lakini alitengeneza chini ya kiwango. Ilivyokuja mvua, barabara yote ilifumuka. Sasa swala kubwa linalosababisha ile barabara isipitike ni kutokana na lile tuta la yule Mwarabu aliyoweka pale kwa ajili ya kutaka kujenga sheli.
Na Mwarabu ambaye amejenga hilo tuta, mshawahi kuchukua jitihada ya kwenda kumtafuta kuangalia ni jinsi gani anaweza kusaidia ili mradi wakazi wa eneo hili kuweza kupata unafuu au urahisi wa kupita wakati wa matatizo?
Na ndio kwa sababu nilivyosema, jitihada za kwanza zilizofanya, tulimtafuta yule Mwarabu tukamwambia atengeneze ile barabara, lakini barabara alitengeneza chini ya kiwango. Ilivyofika mvua ikabidi ifumuke yote. Sasa bahati nzuri tukaongea na mheshimiwa mbunge, kamati yake ambayo ni katibu wa mbunge, tukaongea naye, akawasiliana naye, akatuahidi kusema kuwa baada ya wiki 2 mvua kukatika, baada ya wiki 2, kwa sababu mvua zilionyesha mfululizo wiki 2, ikikatika mvua tutakuja kutengeneza ile barabara. Lakini mpaka leo yule bwana hajaonekana hapa kuja kutengeneza ile barabara.
Sasa hili tatizo tayari lishakuwa sugu na barabara ishakuwa haipitiki tena. Wewe ukiwa kama kiongozi, una lipi la kuambia wakazi wa eneo hili na jitihada gani utazionyesha ili mradi barabara iweze kupitika na maisha mengine ya uchumi yaweze kuendelea?
Sawa, jitihada tuliofanya mimi pamoja na mheshimiwa diwani ni kwanza tumetafuta sehemu wapi tuweze kupata kifusi. Tumetafuta kifusi eneo la Kitex. Tukawaomba watu ambao wanaosafisha mto Msimbazi ambao magari yao waweze tupate kifusi. Sasa tunafanya jitihada, wale wametuambia ili tuweze kupata mafuta ili tuende kile tuweke kwenye magari yao ili tuweze kutuletea kifusi. Sasa tunafanya jitihada hivi sasa kuanzia Jumatatu ili tuweze tutafute wapi tutapata fedha ili tuya kuweka mafuta yale magari ili tuweze kutuwekea kifusi kwenye eneo hili husika.
Mimi naitwa Bwana Vian Komba, mkazi wa mtaa huu wa Baghdad, na ni mmoja wa waathirika wakubwa wa jambo hili la barabara ambalo tumekuwa tukilalamika kwa muda usiopungua sasa miaka miwili na nusu, na hatujaona kinachoendelea, japo viongozi wanajitahidi, lakini tunaona hakuna chochote tunachokiona kinachoendelea. Ndio sababu tukaamua nje ya mpango wa serikali sisi wenyewe kuitana wananchi tuangalie tunaweza kufanya nini, na ndio sababu umeona wananchi wamejaa hapa kujaribu kuangalia tufanye nini sasa, hasa baada ya kuwa kwamba sasa hiki sehemu nayo uliofika ni kisiwa, hakuna barabara inayoweza kupitika, huwezi kupeleka mgonjwa, huwezi kwenda kazini asubuhi, na watu wengi kama vile ulivyosikia mwenyekiti mjumbe mmoja alivyosema. Sio tu sasa swala tena la gari, wala tena sio swala tu la pikipiki, hata mtembee kwa mguu pale hawezi kupita tena sasa hivi, hasa ikiingia giza.
Na leo kimefanyika kikao kuhusiana na swala zima la barabara kuharibika. Ni hitimisho gani ambalo au maamuzi gani ambayo katika kikao yameweza kufikia?
Maamuzi makubwa yamekuwa ni mawili. Kwanza kabisa kupeleka hili lalamiko letu rasmi kwa mkuu wa wilaya.
Na kumpelekea na muhtasari wa kikao chetu cha leo, ambaye sasa hatujui mkuu wa wilaya atatuhurumia vipi. Lakini pia tumeomba serikali yetu ya kijiji iwasiliane na vyombo vingine vya sheria, imsimamishe huyu mwekezaji hapa asiendelee mpaka hii barabara iwe salama. Lakini pia viongozi wetu wa kijiji wameahidi kufanya mpango wa dharura angalau ndani ya wiki hii tuweze kukiona kifusi pale, angalau kipitike japo kwa shida, lakini angalau kifusi kuwepo. Kwa hivyo hii ni mikakati mitatu na resolution tatu ambazo tumefikia katika kikao cha leo.
Mimi kwa majina naitwa Merania Francis Nkolela. Naishi hapa Buka kwa Lala. Kikao chetu cha leo kwa kweli kilikuwa kinahusu barabara. Barabara imeharibika. Hatuwezi kufanya kitu chochote kile. Unaona? Yaani kama mvua zinavyoendelea hapo, huwezi kupitisha biashara, kama una ujenzi nyumbani huwezi kushusha mzigo, na isitoshe hata kama una mgonjwa, yaani huwezi kupandisha hiyo njia. Hatuna njia kwa kweli. Kwa hiyo kikao cha leo kilichoendelea hapa mahali hapa ni tumejadiliana nani barua zitaenda kwa mkurugenzi. Kwa hiyo tunakaa ndani ya wiki hii hapa, wiki tukaanza Jumatatu, tumepanga ni tuletewe kifusi cha dharura. Tukitoka hapo then ndo mambo mengine yataendelea. Kwa kweli sisi yani Mwarabu ndo ametuharibia ile barabara yetu. Mwarabu yule pale ndo ametuharibia hii barabara. Barabara zamani ilikuwa inaendeka vizuri sana, lakini toka amekuja kuleta nini magreda kutifua, kwa kweli hali sio shwari kabisa.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songwe. Haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe.
Abe baba.
Wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji. Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.